Wizara ya Ulinzi nchini Russia leo Jumamosi Februari 26, 2022 imesema haijatangaza vifo vya wanajeshi wake wala majeruhi wanaoshambulia nchini Ukraine. Jana serikali ya Ukraine ilitangaza vifo vya wanajeshi wa Russia walioshiriki mashambulizi yanayoendelea hivi sasa nchini humo. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa leo na waziri wa ulinzi wa Urusi amesema haijatangaza vifo wala majeruhi wa wanajeshi wake, bali mashambulizi waliyofanya wamepata hasara vifaa vya kivita. Nikukumbushe tu taarifa ambayo ilitolewa na Ukraine. Jeshi la Ukraine lilitoa taarifa ya kudai kwamba ni mwanzo wa Urusi kupata hasara, ambapo wamesema zaidi ya wanajeshi 3500 wa Urusi waliohusika katika uvamizi wa Ukraine wameuawa na takriban wanajeshi 200 wamekamatwa na kuchukuliwa mateka. Ukraine ikasema pia Urusi imepoteza ndege 14, helikopta 8 na mizinga 102 hadi sasa, lakini Urusi imekanusha taarifa hizo. Rais wa Ukraine amesema mtu yoyote kutoka taifa lolote duniani ambaye anahitaji kuisaidia Ukraine kwenye mapambano dhidi ya Urusi aende Ukraine na atapewa silaha kwa ajili ya mapambano. Rais huyo amesema itapendeza kama wanaotupa pole watakuja pia kushiriki nasi kwenye mapambano ya kivita. Maelfu ya raia wa Ukraine wamevuka mipaka kuingia katika mataifa jirani katika upande wa magharibi kutafuta usalama, wakati Urusi ikishambulia mji mkuu wa nchi hiyo pamoja na miji mingine kwa mashambulizi ya angani. Wengi waliowasili katika mataifa hayo jirani ni wanawake, watoto na wazee, baada ya rais wa Ukraine siku ya Alhamisi kuwapiga marufuku wanaume wa umri wa kujiunga na jeshi kuondoka nchini humo. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizere.